Yes, karibu sana kwenye JamaTv na mimi ni James Jamali JJ. Na leo namtazama Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, moja kati ya viungo bora zaidi hapa Afrika, na hasa alivyokuwa kwenye klabu ya Simba Sports Club. Uliona kwa misimu yote aliyocheza Simba alikuwa na msaada mkubwa na alikuwa lulu na kashai pia kuwa MVP wa ligi ya Tanzania. Moja kati ya viungo bora, lakini kaenda klabu ya soka ya Young Africa ambayo ina viungo bora bora zaidi. Anahitaji naye pia kuendelea kuwa bora. Hakuna asiyojua ubora wa Pacome, hakuna asiyojua ubora wa Max Nzengeli, hakuna mtu asiyojua ubora wa Khalid Aucho, wala hakuna mtu asiyojua ubora wa Prince Dube. Chama kaenda timu ambayo imekamilika. Ili upate namba haswa, unatakiwa ujitume sana kwenye klabu ya soka kama Yanga Africa. Chama alikuwa Simba, sio Chama alikuwa Yanga. Chama alikuwa Simba, yeye pekee unaweza kusema ndiye alikuwa mfalme wa Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga Africa wafalme wako wengi. Utamweka nani? Utaacha kumzungumzia Aziz Ki, utaacha kumzungumzia Prince Dube, wafalme wako wengi pale Yanga Africa. Kwa ili Chama acheze Yanga lazima aongeze jitihada marudufu, kwa maana kuendelea kujituma zaidi. Lakini hii Yanga sio kama Simba. Ya Chama wa Simba kuna wakati alikuwa anawagomea hadi viongozi wa Simba Sports Club, na kuna wakati alikuwa anawaendesha sana viongozi wa Simba Sports Club. Chama hii Yanga viongozi hawaendeshwi endeshwi ovyo. Hii Yanga haina uvumilivu kwa wachezaji. Kuna wakati hapa Yanga kuna kipenzi cha wachezaji, vipenzi vyao kama kina Juma Shaban, kipenzi kama mtu kama Yannick Bangala kashakuwa mpaka MVP, kipenzi kama Shishimbi, vipenzi kama Faisal Fetoto, lakini aliondoka pale Yanga Afrika. Kwa hiyo ile tabia ya Chama ambayo alikuwa anafanya Simba, kudekadeka, kugomea gomea, kususasusa, huku Yanga Afrika bwana ni tofauti, kuanzia viongozi wao mpaka mashabiki wao. Kwa hiyo zile tabia za kudengua dengua ambazo walizokuwa wanazifanya Simba Sports Club, Chama huku Yanga Afrika hawako hivyo. Yanga sio wavumilivu kabisa. Yanga wanaweza kukagia mafanikio na wao wakakuacha. Kwa hii ni Yanga Afrika. Kwa hiyo Chama ambaye kuna wakati alikuwa anatolewa na kocha, lakini Chama alikuwa anakasirika, lakini akienda Yanga akifanya hivyo atakuwa katika mazingira magumu sana. Lakini Chama ni mchezaji ambaye kuna wakati anatakiwa yawe mfalme, lakini pale Yanga kuna wafalme wako wengi sana. Kwa hiyo Chama anatakiwa aende na upepo wa klabu ya soka Yanga Afrika. Kule alikuwa peke yake ndio onekana yeye lulu, huku wako watu wengi lulu. Lakini mbaya zaidi mashabiki wa Yanga wakiamua kukataa wanakukataa kweli, na wakiamua kukupenda wanakupenda kweli. Yuko wapi goalkeeper Metacha Mnata? Kuna wakati Metacha Mnata alifanya mambo ambayo sio ya kiweledi, mashabiki wa Yanga walimkataa, na baadaye hao wao mashabiki wa Yanga wakamrudisha. Kwa hiyo ombi langu moja kwa Clatous Chota Chama, tabia za kudengua dengua alizokuwa nazo Simba, Yanga hawana uvumilivu, kuanzia viongozi mpaka mashabiki wao. Ujumbe huo.